Bwana, mambo vipi mtazamaji Msasa Online, tupo na huyu hapa anaitwa Benny Selengo mwenyewe. So tunakwenda kupiga naye story mbili tatu hapa. Bwana Benny, mambo vipi?
Bwana poa, vipi?
Harakati zinakwendaje?
Fresh kabisa.
Zinasonga mambo ya filamu vipi sasa hivi?
Good, good, good.
Yanalipa au kumeyumba yumba?
Ah, kazi zinalipa, ndio maana bado tunazifanya. Hauwezi kufanya kitu ambacho hakikulipi. Yes.
Anyway, hebu tuzungumze kidogo kuelekea Simba Day. Ukiwa miongoni mwa mashabiki wa Simba, umejipanga vipi na unajigamba vipi kwamba sasa Simba ni mpya kuelekea msimu ujao?
Ah, Simba tangu tumeingia katika mabadiliko, mashabiki wake tunajitamba tu na tunakula bata sehemu yote ambapo Simba itapokuwepo. Kwa hiyo ilipo Simba na sisi tupo. Kifupi tu kwamba wajiandae na kuona vitu tofauti wa Simba Day ya kipindi hichi na kipindi miaka yote ambayo imekuwepo. Ndio maana umeona hata utofauti, kitu kama ambacho kimetokea hapo, umeona ni maandalizi ambayo hayakuwahi kutokea katika Simba Day yoyote ambayo ilifanyika.
Mmoja wa wasanii ambao umetengenezwa kwa ajili ya kuwakusanya mashabiki wa Simba, maana yake mashabiki, waigizaji lakini pia na wasanii ambao wanaimba. Una nini cha kuzungumza kuhusiana na kitu hichi ambacho mmekitengeneza kama umoja wenu?
Kwanza ni umoja, kama kauli mbiu yetu ya Simba inavyozungumza. Kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo wana Simba wote tunataka kwa kipindi hichi ambacho tupo, tunataka kuwa wamoja, kuwa na mapenzi ya kweli ya viongozi wetu, kuwa na mapenzi ya kweli kwa wachezaji wetu ambao tumewasajili wa sasa hivi. Tusitokee kwanza kunungunika, kwa sababu Simba tumeiona Simba kwenye misimu minne yote hatujawahi kuwa na stress. Sisi stress zetu zote zipo kwa mashabiki ama wao wenzetu ng'ambo ya pili kutokana na sisi. Lakini kwa upande wetu sisi Simba, mimi nasema kwamba naendelea kuipenda Simba na nitaendelea kuipenda Simba.
Wenzenu walipigwa moja kwenye siku ya sherehe yao, pilau likaingia mchanga. Nyie mnajigamba vipi kuelekea siku ya Simba Day pale? Mmejipanga vipi?
Sisi tunajua, tena tunajua zaidi yao. Wenyewe wanajua kwamba sisi tunajua. Na ulishaona mifano miaka minne yote ambapo tumeanza kucheza katika mashindano yao ambao wao wamepigwa moja. Sisi tunajua, sisi mitihani ambayo wamekutana nayo sisi kwetu sisi vilio hivyo hakuna. Niwaambie tu mashabiki wa mpira, katika mpira kuna lolote linaweza likatokea. Lakini kikubwa kwanza, je, linaenda kutokea ukiwa umejiandaa vipi? Kwa hiyo special tumejiandaa man.
Bongo Movie imekufa, msemo huu kwa wewe unaozungumzia vipi?
Mimi ni msanii wa Bongo Movie na siwezi kusema kwamba Bongo Movie imekufa, kwa maana kuwa mimi bado naendelea kuifanyia kazi Bongo Movie. Kwa hiyo sijui kwa ambao hawapo katika mtandao wa Bongo Movie wanaweza kuzungumza hivyo.
Anyway, mashabiki wa Simba wamekuwa na mvutano kwenye swala zima la jezi. Wewe ukiangalia upande wa yani Yanga huko, yani wametupiana sana mpira. Safari hii jezi zimekuwa na thamani kubwa sana, kila mmoja anatamba kwenye jezi yake. Unaonaje swala hili la jezi limekuja wakati mwafaka na uwekezaji wa jezi ambao ameufanya Vunja Bei kwa Simba, unazungumziaje kulinganisha na miaka iliyopita?
Niseme tu sasa hivi katika ushindani wa jezi upo, lakini kikubwa haswa kwa upande wetu sisi Simba, nizungumzie Simba kwa sababu ndio timu yangu mimi. Kikubwa katika upande wa jezi kwa upande wetu Simba, tuseme kwa kipindi hichi ama misimu hii wametukonga nyoyo na watokee wawekezaji wengi zaidi ya Vunja Bei katika upande wa ushindanishi wa kutengeneza jezi. Kwa hiyo tumshukuru Vunja Bei kwenye hicho alichotuonyesha, na pia watokee wengine wakuja kupambana Vunja Bei kwa ajili ya uboreshaji wa jezi kama hizi za mnyama.
Ikitokea Beni amepata dau wakasema bwana mie Yanga, sababu saizi imekuwa kama biashara pia. Kuna baadhi ya wasanii tunaona wanatoka labda Yanga anakuja Simba au anatoka Simba anaenda Yanga, dau tulikuwepo mezani. Wewe pia ni celebrity, wewe pia ni mwigizaji maarufu, una ushawishi wako. Ikitokea wameweka dau hapo pub, Beni bwana move uje upande wa pili Yanga, kwako imekaaje?
Ni sawa na kusema kwamba mtu kumkataa mama yake mzazi. Kwa hiyo mimi Simba ni damu na unakipendacho roho ula nyama mbichi. Mimi kwangu mimi siwezi nikasema kwa sababu eti siwezi kuipoteza furaha yangu kwa sababu ya dau. Je, hilo dau likisha linakuwaje hapa mbele yake? Sasa mlinzi kacha kirungu, hana gobole wala nini, hadi paka anamuogopa. Mimi ni Simba man. Achana na masuala ya dau. Kuna mapenzi na kuna ushabiki. Mimi ni mpenzi wa Simba, sio mshabiki, zaidi ya mshabiki. Kuwa na amani kwenye Simba.